Changamoto hupendezesha maisha na kukabiliana nazo ndo maana halisi ya maisha. Bwana, ishi nao huo msemo kichwani alafu utakubaliana na mimi kipi namaanisha. Mimi naitwa Raj D, Raj Madope, the big presenter from 255. Unaitazama sasa hivi ni The Brand au vipi? Sasa kupitia Focus Digital TV nipo na moja celebrity ambaye anafanya poa sana kikusini. Ninapozungumzia kusini namaanisha kwamba Iringa au vipi? Uza majina yako kamili, unaitwa nani mzee wangu?
Bwana, mimi kwa majina naitwa David Juma Kasaba.
David Juma Kasaba.
Ya Kasaba.
Yes, Dani ilikujaje au ana tu alikubless?
Yes, Dani walinibless wana tu kutokana na zile laza ninavyo hapa vile nikiwa naimba nini na nini.
Okay.
Wakaamua nipatie jina ASDAN, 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 basi nikaamua nilitumie katika kazi. Tua na utua saki vipi unikondeshe? Kunisumbua mbua ma pressure unipandishe. Majuto mjuku.
ASDAN, umelitazama game alafu umejipanga vipi ili kuweza kuwapita wale ambao wamekutangulia?
Mimi nadhani watu wajiandae kupokea kazi mpya kutoka kwangu. Miziki mikali, nimeangalia wenzangu wamefanya kipi na mimi nimeboresha zaidi. Kwa hiyo kazi nzuri zinakuja zaidi ya hizi nilizofanya kwa sasa.
Okay.
Mapenzi vita kifaranga mwewe, umeshashinda basi msemaji wewe, mie mateka hukumu yako nipewe. Mie ndo rangi ambayo haifai kwenye mchoro wako, nitunze yangu.
Bwana, kitu gani kikubwa ambacho watu wakifahamu kutoka kwa ASDAN?
Bwana, kitu ambacho wafahamu watu wengi wanajua mimi natumia bangi, lakini kiuasilia mimi situmii kitu chochote, situmii kilevi, situmii bangi, situmii sigara. Hivyo tu nipenda niwajulishe mashabiki zangu, maana washangaa wanakutana na blaza kitani, mdogo wangu acha kutumia bangi, macho mekundu kweli wewe. Lakini kiuhalisia situmii bangi, situmii kilevi. Hivyo tu nilikuwa napenda wajue mashabiki zangu.
Okay.
Yeah.
Bwana, katika safari yako ya muziki mpaka hapo ulipofikia, kitu gani ambacho huwezi kuja kukisahau?
Katika maisha yangu ya mziki kitu ambacho sitakuja kukisahau, nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 ile siku ya kwanza napanda kwenye stage. Aisee, nilizomewa acha tu mwanangu. Ya kutokana na ile tukio la kuzomewa 2017 lilinipa nguvu ya mimi kusimama kufanya mazoezi, nikaamua nifanye mziki kweli.
Okay.
Hivyo tu, sitakuja kusahau aisee.
Na sababu ya kuzomea ilikuwa ni nini labda?
Kipindi kile nakumbuka nilikuwa nafanya mziki wa rap, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nikapanda kwenye stage na shule nzima walikuwa wananikubali kwa kweli. Sasa nimeingia pale kwenye stage, nimeanza kufanya performance. Nilikuwa sijawahi kujisikia yani sauti yangu inatoka kwenye speaker. Kwa hiyo kipindi na perform pale mbele nikawa naisikiza sauti yangu.
Yeah.
Da!
Kwa hiyo ikawa inakuchanganya hiyo.
Ikawa inanichanganya kumbe na sauti kali. Huku na ninaposikiza sauti napishana na biti, biti linaniacha. Kwa hiyo hivyo watu wakaanza kunizomea, atoke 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 atoke.
Okay. Kumbe mzee wangu ulikuwa una rap. So mimi naamini kwamba ujuzi waga uzeeki siku zote. So unaweza ukarap kidogo ili watu waamini kwamba kweli ASDAN atakuwa ni kurap yupo.
Mna kikweli nilivyoacha niacha mazima, nilichukia sana, niliuchukia huo muziki. Ya, kwa hiyo moja kwa moja nikaamua, nikasema hichi kitu kimefanya nizomewe mimi. Kwa hiyo nikaamua nihame moja kwa moja. Hata majaji waliokuwepo pale wakanishauri, wewe sauti yako inafaa kwenye kuimba, ni bora ufanye muziki wa kuimba, una sauti kali. Kwa hiyo nilivyokaa chini nikafanya maamuzi moja kwa moja nikahama. Nikahamia kwenye muziki huu wanaitaga wabana pua.
Yeah, okay.
Yeah.
Kitu kizuri. So aloku inspire mpaka kuingia kwenye game ya muziki ni nani?
Mi bwana aliyeni inspire mpaka sasa ni namfuatilia sana. Vanny Boy, RayVanny.
Oh yeah.
Yeah, RayVanny tokea ni 2016 ile alivyotoka tu alivyotoboa kimziki nikaanza kumfuatilia. Basi hivyo mbona blaza kaweza, afu kicheki tulikuwa nakaa mtaa mmoja.
Mekana mtaa mmoja RayVanny?
Yeah, nimekuwa mtaa mmoja Nzovwe.
Wapi hiyo? Ipo wapi hiyo nzuri?
Nzovwe ipo Mbeya.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Nzovwe pale blaza, mi niko darasa la 6 sijui.
Yeah.
Ya blaza yeye kidogo alikuwa sekondari huko. Umeona? Lakini mi kipindi hicho nilikuwa sina kipaji cha muziki. Yeye alikuwa anaimba imba, tunamuona tu blaza huyu anaimba imba, tunachukulia kitu cha kawaida tu. Lakini 2016 mbona blaza katoboa.
Katoboa.
Afu mwenyewe kama nina kitu vile.
Yeah.
Sasa nikaanza kufuatilia freestyle zake. Blaza ametoboa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo nikajikuta napenda hip hop. Umeona?
Oh yeah.
Lakini kadri alivyokuwa anabadilika amekuja kwenye kuimba, na mimi nikaona Kutokana na tukio lililonikuta lile la kuzomiwa stage, kwenye stage, nikamwona mimi nibadilishe, mbona blaza anaimba, na mimi nikaamua nianze kuimba.
Bwana, so poa. Huyu jamaa wamekaa mtaa mmoja na RayVanny. So kitu kikubwa. Umekuwa unamfuatilia sana RayVanny. Akibadilisha mziki na unabadilisha bwana.
Ndio.
Ametoka kwenye rap ameingia kwenye kuimba, umehama naye. Sasa hivi RayVanny anafanya mpaka singeli. So na yeye singeli unafanya au ufanyi singeli?
Mimi niko kote kasoro hip hop tu. Kwenye singeli mimi nafanya. Kama ikitokea fursa msanii wa singeli anakuja, tunachora, tunafanya kazi.
Haina noma.
Yeah.
Bwana, leo pia tunapiga story na mwanetu, lakini kuna new track ambayo ameiachia pamoja na video. Kwanza audio inaitwaje tuijue sasa hivi, na production nzima ya audio amefanya nani?
Audio inaitwa Dilema. Dilema official audio nimefanya kwa producer Tini Vibes chini ya studio ya Browser Record. Lakini kwa upande wa video nimefanya Apex Studio pale nikiwa chini ya director Young Kim. Hivyo tu yani.
Tumzungumzie Kim Young. Kim Young pia bwana, unajua sisi ni binadamu tuna changamoto zetu afu pia tuna mapungufu yetu. Ukiwa location jamaa na mapungufu gani labda?
Kwa Blaza Kim Young nilivyomzoea mimi tokea tumeanza kufanya taratibu ndi Dilema. Kiukweli ni mtu ambaye anapenda, yuko serious sana katika kazi. Yeah, kwa hiyo hapendi ujinga.
Yeah.
Yuko serious. Sema bwana tunaanza kushuti, basi akili yako iwe pale yote.
Sawa. Friji kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Friji. Friji kwa Kiswahili. Dance.
Bwana ni noma sana.
Friji kwa Kiswahili linaitwa nimesahau kidogo, lakini katika uandishi wangu nishawahi kuligusia.
Pili, nitajie msanii ambaye msanii wa sasa hivi wa muziki ambaye herufi ya jina lake inaanzia na D.
D. Dogo Janja.
Bwana lakini Dogo Janja sasa hivi alikataa hilo jina, anasema anaitwa Janjalo sio Dogo Janja. Nitajie mwingine bwana.
Dogo Janja anakataa.
Nitajie. Yeye alisema bwana, mimi sasa hivi msiniite Dogo Janja, mimi naitwa Janjalo. Nitajie mwingine faster.
Kuna Dudu Baya.
Bwana mzee wa Konki, umetisha ile kinoma noma mwanetu. Bwana unaitazama sasa hivi in the brand ya kupitia Focus Digital. Kinachotakiwa tu ni kimoja, subscribe channel yetu kama bado hujasubscribe Focus Digital. Ulikuwa na mimi Raj D, Raj Madope, the big presenter from 255 mwanzo wa kipindi mpaka hapa.